Mimi siwezi kukudanganya kwamba labda nitafanya kitu fulani, unaona. Na mimi kiufupi nimewekeza sana kwako. Nakupenda sana mpenzi wangu. Kwa hiyo naomba univumilie kwa sababu mimi ni msanii. Kama unavyojua msanii, unaona. Kwa hiyo nakuwa na interview kibao. Kwa hiyo usishangae kwamba leo nipo kule, kesho nipo kule.
Sema wajua nini mpenzi wangu? Kuna mtu kaja nyumbani kule kaleta barua, akapeleka barua pale kwa wazee.
Si ameleta barua?
Eh, anataka nitolee mahari.
Aisee, sasa mbona kama hapo mambo yanakuwa mengi sana.
Sio mambo mengi. Kama upo tayari unatakiwa ulipe mahari wewe kabla ya yule kuanza kulipa.
Kiufupi labda mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua mpenzi wangu, kama unavyojua mimi huwaga sina makuu. Si unaelewa? Sasa kiufupi naomba ambacho ufanye, nisubirie, nivumilie.
Tatizo sio ni kusubiria, yule ameshafikisha barua kwa wazee, afu wazee ndo wamemkubali. Mimi sijamkubali. Akiwahi kulipa mahari kwamba umenikosa.
Ni sawa, hicho unachokiongea ni sawa. Ila kumbuka mimi nimewekeza kwenye sanaa na mimi ni msanii. Unaona? Kwa hiyo nakuwa busy sana ma interview manini yote. Afu pia ukiacha tu kuwekeza kwenye sanaa, nimewekeza pia kwako. Kwa hiyo mimi nakupenda sana.
Sasa mimi nifanyeje na barua ishafika nyumbani tayari?
Okay. Haina shida. Kama huyo mtu atafanikiwa labda atakuchukua, lakini si unajua una mimba yangu.
Eh, najua na mimba yako na nahofia zaidi akiwahi kulipa mahari kabla yako.
Sawa, mimi nitavumilia, nitapiga moyo konde, lakini
ila kumbuka mimi ninachotaka ni ndoa.
Haina shida, mimi nitakuoa tu. Nikishajiandaa nini nitakuoa, yaani usijali kabisa.